Bado kidogo, kwa sababu bado tupo tunajiandaa, ila bado kwa sababu bado sasa hivi hatujaingia kwenye spidi. Kwa maana bado sasa hivi tunajenga. Ila tukifika kuanzia mwezi wa 6 nadhani tutaingia kwenye spidi. Mimi naamini mwaka huu mbio fupi tutaleta medali. Tegemeeni hilo. Lazima niongeze kitu. Sababu najua kila ukifanya mazoezi utajua kuna kitu gani, ukifanya mashindano utajua kuna kitu gani kiko kasoro. Ila mimi namshukuru sana mwenzangu kwa sababu tuko timu moja, timu ya taifa. Mimi naamini tukishirikiana, naamini tutafanya kitu mwaka huu. Kwa sababu yeye nampa challenge na yeye ananipa challenge. Mimi naamini mwaka huu tutafanya kitu.
Unazungumziaje mashindano haya Tulia Marathon?
Nazungumza ni mazuri sana na mheshimiwa tunamuomba ajitahidi sana kuyazidisha ubora zaidi.
Muda uliotumia kukimbia kwenye hizi mita 100, unaamini siku moja unaweza kumkuta mkimbiaji namba 1 duniani?
Ndiyo, na uwezo kwa sababu yeye binadamu na mimi binadamu, na miguu miwili na mikono miwili. Na mimi na hivyo hivyo, mimi naamini mwaka huu Tanzania kuna kitu kitakuja.
Ni tekniki tu za mpinzani wa kwanza alionipita, kwa hiyo tumeziana tekniki. Leo kamka vizuri kanipita, na mimi kesho nitamka vizuri nitampita vile vile. Maandalizi ni mazuri, tunashukuru serikali kwa kutudhamini. Tunafanya maandalizi mazuri kwa kuelekea mashindano ya madola, kwa hiyo najua tutarudi na ushindi. Kwa upande wangu uwanja sio mzuri sana kwa sababu kule tutaenda kutumia track na hapa tumetumia vumbi, kwa hiyo wametupa motivation ya kufanya vizuri hapa, ila uwanja hauruhusu kabisa kwa sisi wachezaji. Kwa hiyo huko tunapoenda nadhani tutafanya vizuri kwa sababu uwanja utakuwa mzuri pia. Kwa upande wangu kuna challenge kubwa sana imefanyika katika mbio zetu mita fupi. Kwa hiyo tuna makosa tumeyaona, tumeyafanya na kocha naye kayaona, tutaenda kufanya kazi na mimi nitafanya vizuri zaidi.